Muadhini adhini, shekhe wetu akija albureki tupate kidogo mawili matatu kutoka kwake, kama ajaja maswali haya. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mara moja nilipita msikiti mmoja tukaswali swala ya maghrib, bahati nzuri au mbaya, imamu akatuswalisha rakaa ya pili.
Swala ya dhuhuri,
Swala ya maghrib ni rakaa, swala ya maghrib Ni rakaa tatu, yeye akatuswalisha rakaa mbili akatoa salamu.
swala ya magharibi. Naam.
Kwa hiyo walituloka mbele pale, mmoja wetu akanyanyuka na jamaa, yani akabeba nafasi ya imamu, yani kutoa takbira kwenda juu. Baada ya kila akikumbushwa imamu subhanallah subhanallah, hajafahamu mpaka akatoa salamu. Sasa mmoja wetu akabeba adhifa wa imamu, akainyanyua jamaa akaenda nayo juu. Sasa kufika juu, imamu akarudi tena ndani ya swala. Inajuzu kufuatwa imamu au kufuatwa?
Atafuatwa imamu madhali karudi kwenye swala. Madhali imamu karudi kwenye swala, atafuatwa nani? Atafuatwa imamu.
Lakini naswihi mtu akitoa akileta takbira kwenda juu kama kaafirika.
Takbira kwenda juu anaweza kutoa mtu yoyote kama maamuma wasikii. Hata humu kama umeme umekatika, mtu anaweza kuwa mubaligi pale katikati, akisikia Allahu Akbar naye anasema Allahu Akbar, sawa eh?